Walimu, wakufunzi na wanafunzi wanaocheza michezo Lacrosse wameitaka serikali kuwekeza pakubwa katika mchezo huo. Wakizungumza katika mashindano ya kitaifa ya shule za upili mjini Kakamega, wamesema mchezo huu ni ghali mno licha ya kuenziwa na shule nyingi. Walimu hao sasa wanasema kama ilivyo katika michezo nyingine, serikali inafaa kuhakikisha ina ufadhili.
Changale mbele huku bwana Onyango anaweka huku kwake, hayuko Mkaramoja, anachukua pale Defi.
This is a new sport that was introduced in Kenya, and it's gaining grounds. As you can see behind me, they are playing, and more or less people like comparing it to hockey. But it's a very simple sport that was introduced, and we like the support that the ministry so far is giving us. It's not that unique, but it is a game that involves a lot of thinking. It's not really played by the bright students, but I would say this is a sport that is being embraced so much by the schools because of the introduction of CBC. More schools want to incorporate more sports.
Hii mchezo ni vile haijatambulika kwa watu wengi sana, but hii ni mchezo nzuri sana. Nikilinganisha na soka, this is the best game. We call it medicine game. So this is the best one. So hizi vifaa vya lacrosse ni ngumu sana kupata. Kama ukipata stick, stick ni hiki chombo. So hii ni kama 120,000. So shule ni ngumu kupata kitu kama hii.
Hii lacrosse tumeona ni mchezo mzuri kwa sababu umetuleta mpaka nationals for the first time, our team in slum. Na ukiona shule kama hii imetoka kule chini kwa slum mashinani na imefika nationals, huu ni mchezo ambao unaweza wapeleka mbali na ambapo ni mchezo ambao umetokea kule Canada, so they have the opportunities. Tunaona universities zinacheza huu mchezo ambapo they can get a good chance in universities like.